Ushawahi kukutana na watu wanaougua ugonjwa wa akili, sio barabarani, mitaani na hata katika familia zetu? Wakati mwingi jamii huwa inawatelekeza. Ndio maana Amina Abdallah kutoka kaunti ya Mombasa amechukua jukumu la kuhakikisha kuwa watu kama hao anawahifadhi na kuwapatia matibabu kutoka kaunti ya Mombasa. Ndio hapo tutakuwa tunamwangazia katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Na kusihi mpenzi mtazamaji, tuandamane nami kuanzia sasa hadi tamati tupate tu kumjua Amina Abdallah ni nani. Je, anatangamana nao vipi hasa wagonjwa hawa wanaougua akili? Twende kazi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Alhamdulillah, shukran.
Karibu sana.
Nimekutembelea leo Amina.
Karibu.
Nilikuwa nataka tu kujua unafanya kazi gani hapa, maanake tu wengi wamekuwa wakikuona barabarani ukiwachukua wale watu ambao wanaugua akili, ni kazi gani? Wakifika hapo wanafanywa nini?
Karibu sana.
Sawa.
Hapa tayari ulipoingia ni sehemu ya mapokezi, mahali ambako ndio tunapokea mgonjwa, na tunapoingia hapa sasa yule mgonjwa tunamuingiza kwa consultation room ambayo ndio room iko hapo next, na kuanza kuchukua vipimo ambavyo ni vya muhimu kwa haraka, na kama yuko katika hali kwamba ni mchafu, tunakwenda tunamsafisha, tunamregesha.
Naam.
Lakini ikiwa yuko katika hali ambayo si mbaya sana, tunaanzisha matibabu moja kwa moja. Karibu sana.
Nashukuru. Hii shirika lako la Women Empowerment Program ulianza vipi?
Hili shirika nilianza tangu 2009, wakati nilipokuwa naona wagonjwa barabarani katika hali ambazo sizo, na nikajaribu kwenda kuuliza kwa serikali, je, wale ambao wako mabarabarani mnaweza kuwasaidia? Wakati huo wakaniambia kwamba hawana budget ya wale wagonjwa walioko mabarabarani. So ikawa inaniuma mpaka wakati mmoja nilipokutana na msichana ambaye ni mdogo 20 years, ambaye alikuwa hana nguo na anatembea watu wakimcheka, vijana. Ikabidi sasa nisimame nianze kuchukua jukumu kwa msichana kama yule, kuweza kumpeleka Port Reitz na kuweza kumsimamia katika matibabu yake mpaka wakati alipopona. So alipopona nilipomregesha ndio nilikuta kumbe maskini ni mtoto ambaye baba ni mlemavu, ni kwanza ni haoni, ni kipofu, kisha pili ni mgonjwa. Kwa hivyo hangeweza kutibu yule msichana kwa njia yote ile. Na kwa sababu sasa matibabu si ya bure, ikabidi msichana awe barabarani katika hali kama zile. Lakini nashukuru nilipomtibu baadaye nikakuja nikakuta anafanya biashara sasa, anamwangalia babake ambaye ni mlemavu. Sasa ikanipa moyo, sikurudi tena nyuma.
Ingiwa unafanya mambo kama ambayo umenionyesha.
Asubuhi ninapoingia kwanza siji mapema. Lazima niamke asubuhi, kama kuna vitu hakuna niweze kwenda round kukusanya zile vitu vyote ambavyo wanahitaji, maanake huwa wananipatia listi labda jioni, kesho mama ukija njoo na hii na hii na hii. So asubuhi ninapoamka nawahangaikia kwanza kuhakikisha vile vitu vyote wanavyohitaji nimeweza kuvinunua na kuviweka kwenye gari langu na kuja navyo. Nikishafika navyo, saa nyingine napata kwamba washakunywa uji, labda ni tea break. So ninaangalia chai wamepikiwa nini. Mara nyingi wanakunywa chai na mkate, saa ingine mayai, saa ingine hakuna. Kwa sababu kwa siku nawapa chakula mara 5. Kwa sababu huu ugonjwa bila ya kula vizuri zile dawa zinawapeleka saa ingine vibaya. So asubuhi mara nyingi wakishaogeshwa wanapatiwa uji. Wakishakunywa uji mug kubwa wanangojea chai sasa. Chai nawapatia saa 4. Saa 4 chai na mkate. Lunch time nahakikisha kwamba wamepata chakula cha kutosha. Alafu sasa naenda nawalaza. Saa 8 wakilala ndo naweza kufanya shughuli zangu mwenyewe, kwa sababu sasa wameondoka kwenye compound, wameenda kujipumzisha. So saa 8 ndo tunafanya labda usafi wa nje, tunawatengezea vitu vyao vya saa 10, kwa sababu wakiamka wanahitaji kunywa chai na snacks. So labda wanataka viazi vya karai, labda wanataka sambusa, labda wanataka nini. Kwa sababu sisi tunaishi kama nyumbani. So lazima nishughulike kuhakikisha kwamba mambo yao ya saa 10 yako tayari. Wakishakumaliza kunywa chai yao ya saa 10, tuna activity zetu. Either tuna competition, tunafanya competition hapa ndani, mashindano ya mbio, mashindano ya dancing. Kama leo mwalimu wa dancing sasa hivi ataingia. Leo ni siku ya dancing. Kwa hivyo saa 10 kamili wote watakuwa wana dance. Na nafanya activity kama hizo ili kuangalia anaelewa kiasi gani. Nikimtia katika competition na muangalia Ikiwa ana compete na mwenzake, tabia yake anafanya vipi? Je, anataka kushinda ama haelewi mambo ya competition? Nawapeleka hata swimming, kwenye mashindano ya swimming wale ambao wako stable. Nachukua gari nakodisha nawapeleka, naenda kuangalia. Ameniambia anajua kuogelea, anakumbuka kuogelea ni nini. So kuna vitu vingi baada ya saa 10 tunafanya mpaka 6:30 wakati wa dina utakapofika. Kwa hivyo wakilala wakiamka saa 10 tayari leo programu yao ni ya dancing peke yake. Leo watadance kutoka saa 10 mpaka saa 12.
Amina, umekuwa ukitaka nafasi za uongozi kwa muda sasa, hasa katika kaunti ya Mombasa. Je, unadhani ni kitu gani ambacho umekiona ambacho ungechaguliwa ungeenda kukifanya pale bungeni?
Zaidi nimepigana sana kutaka uongozi kwa sababu nilikuwa naona kwamba sheria bado hazijasukumwa vile inavyotakikana. Na kwa ajili nilikuwa nimekaa na hawa wagonjwa kwa miaka mingi, kuna yale ambayo nilikuwa nataka niende nayo bungeni, nikalie kilio changu pale bungeni, na nina hakika ningechukua wabunge wenzangu labda nije nao mahali kama hapa ili niwaonyeshe hii kazi ninavyofanya. Huenda wakakubali ule mswada ambao ulikuwa nataka ya kwamba kuwe na center katika kila kaunti ya Kenya ya kuhakikisha kwamba hawa wanapata matibabu bila ya malipo na wanaishi hapo ndani wakifundishwa mambo ambayo wakitoka pale watakuwa wamepona na wanaweza kujisaidia katika maisha yao. Na ningekuwa ndani pale bungeni ningeizungumza kwa urefu. Je, nimefanya vipi? Je, bajeti yangu ina month ni pesa ngapi? So labda ningekwenda na mambo kama yale bungeni na iwekwe pale uwazi na nieleze changamoto wanazopitia kwa sababu mimi ndio kazi yangu. Nilikuwa naona labda ningekuwa nimewasaidia zaidi na zile sheria ambazo nilikuwa nataka kuweka. Na naumia sana roho yangu sana kwa sababu nachukua mgonjwa barabarani, naja naye hapa namtibu. Mgonjwa yule anakosa kupata memory back kwa sababu ugonjwa huu ukiugua miaka mingi unaharibu vitu vingi. Sasa labda umeathiri upande wa memory. Kwa hivyo yule mgonjwa hakuna siku ataniambia kwao ni wapi, ananiangalia tu. Kwa hivyo kile kitu nafanya najaribu kumfundisha kazi ya mkono. Siwezi kumdischarge, hana kitambulisho, hajui kwao ni wapi. Kwa hivyo inabidi sasa niishi naye. Nimejaribu kuzungumza kwa serikali mara nyingi kwamba wapatiwe vitambulisho, wawe recognized. Kuna wakati walikuja wakawachukua finga, wakachukua wakaniambia ningojee, wakaenda tena karibu mwaka mzima. So nabakia na wagonjwa hapa. Kuwasaidia siwezi zaidi ya hapo. Changamoto nyingine ni kwamba hawana NHIF. Ingawaje nimejenga hospitali upande mmoja, lakini vifaa vingi sina. So inabidi kama wana infection, wana maradhi mengine tofauti, niwapeleke hospitali nyingine kama Port Reitz Hospital ama Coast General ama Bomu. Lakini nikifika pale, hata kama nitoe picha kwamba huyu nilimpata barabarani, hiyo haijulikani, ni lazima nilipe. So nina end up kuwasaidia hapa ndani, na wakiwa na ugonjwa ambao mimi siwezi, inabidi sasa nitafute njia, ni njia gani sasa naweza kumwendeleza na matibabu mbali na hapa. Kwa hivyo hiyo kwangu bado ni changamoto. Ningeomba kama serikali ingeweza organization kama hizi ambazo zinachukua wagonjwa mabarabarani kuwakubalia mgonjwa ule anapopata emergency ama kitu kingine ambacho sisi hatuwezi, iwe anaweza kupelekwa bila ya malipo. Kwa hivyo sasa huwezi kuwatafutia chakula, uwatafutie nini, kisha sasa urudi ukatafuta sasa kulipa hospitali nyingine, kwa sababu labda ni kitu ambacho mimi sina uwezo nacho.
Wakati mwingi kuona Wakenya wengi wako na ugonjwa wa akili na hawafahamu. Huwa ni dalili zipi ambazo huwa zinaonyeshana kuwa uko na ugonjwa wa akili unafaa kuanza kutafuta matibabu kabla haijasonga mbali na kukuathiri zaidi?
Kwa kila watu 10 utapata kama wawili watatu wanayo, lakini ni vile sisi hatujui. Ukiangalia kwamba cases nyingi utasikia huyu alirogwa, huyu alifanya hivi, huyu alipatiwa kitu kibaya, huyu alilaaniwa. Hatujakubali. Lakini utakuta nyumbani tu, labda uko na mke wako nyumbani ama mume wako, labda amebadilisha tabia, ghafla ameanza kuwa mkali ukimuuliza kitu, labda ukimwona saa ingine anakaa peke yake hataki story, labda unaona vitu ambavyo si vya kawaida, huyo tayari anataka ushauri ama matibabu kwa haraka.
Unapoachilia tu, baada ya muda unakuta sasa anafanya mambo ambayo sio, sasa amezidi mpaka yuwakupiga na alikuwa labda hakupigi. Labda unafikiria kwenye akili huyu lazima ampata mwanamke mwingine, labda hata hana mwanamke mwingine, lakini tayari ugonjwa umeanza kumtambalia. Kesi ya mwisho tulikuwa nao ni mtoto wa miaka 9. Mtoto ameshindwa kusoma shule, ako standard 5, ikabidi aripitishwe mpaka 1. Reason ni kwamba sasa hashiki na anafujo darasani, anaruka kila mahali watu wakisoma. Nilipoleta huyo mtoto hapa nikamwanzisha matibabu, mtoto alirudi na yuko tena standard 5, anaendelea na masomo. So ni vitu ambavyo jamii haijakubali, lakini ni maradhi ambayo yako kwa kila family kwa sasa. Naweza kusema ugonjwa uko, na si eti kila mtu anakula madawa ya kulevya, hapana. Huu ni ugonjwa ambao mara nyingi niko na watu hapa kadhaa ni stress. Nikipata familia inaniambia huyu alianza stress, huyu alikosana na bibi, alifukuzwa kazini. Unakuta stress ilikuja ikakua, ikaja ikatoa mambo ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo huu ugonjwa unachangiwa na mambo ya madawa ya kulevya, unachangiwa na umaskini kuzidi, ikawa sasa nyumbani labda hamuelewani, inachangiwa na malaria, inachangiwa kuzaa kwa uchungu mwingi, inachangiwa na mambo ya ukoo. Kuna watu ukoo wao wako na hayo matatizo. So saa nyingine tusimuone mgonjwa vile tuseme yule ni madawa ya kulevya. Fuata polepole historia, utakuja jua ugonjwa ule ulianzia wapi. Na unakuta sasa wagonjwa wengi kwa sasa wote wanakula mogoka, wako na bangi, walioko mabarabarani kule wote wana mogoka. Si eti hiyo ndio ilimfanya, labda ugonjwa ulimtambalia, akaachiliwa, akawa sasa anakaa peke yake kidogo, akaona mogoka akaanza kuchukua ndio chakula chake akaanza kula, labda ilikuja baadaye. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tusione mgonjwa wa akili tukamdharau. Tumewatibu hapa, wamepona, wameoa, wana familia zao kwa sasa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinataka matibabu. Hii ndio sehemu ambayo wanalala jioni. Kwa hivyo wanapotoka pale kupata chakula cha mchana ni sheria kwetu, tunawalaza kutoka saa 8 mpaka saa 10. 2 hours. Sitaki kuona mtu macho yako wazi. Anapolala vile na amekula chakula vizuri, akili yake inapumzika vizuri. Pia anapata afya mzuri zaidi, kwa sababu akili na bado awe anakwenda mbio. Kwa zile dawa tunazowapatia mchana haturuhusu sana. Kwa hivyo hata tukiwa na class, wale labda wale wako stable ambao hawatumii dawa kwa wingi ndio tunawacha wanaenda darasani, lakini karibu 70% tunasema lazima waweze kulala, ndio ili matibabu yetu yaweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo hizi ndio domu zao vile zinavyokaa, na hivi vitanda unavyoviona ni wao wametengeneza. Hapo awali tulikuwa tunatumia vitanda vya mbao. Vitanda vya mbao vimetupa madhara mingi hata kiafya. Vitanda vya mbao havihitajiki. Kwa hivyo walipoanza kujifunza mambo ya kutengeza vitu vya chuma, walipoanza kujua, kitu cha kwanza tumeanza kununua materials kila wiki wakitengeza vitanda kidogo kidogo. Kwa hivyo tunatarajia vitanda ambavyo zaidi ya 100 ambavyo sasa wanatarajiwa kujifunza huku wanatengeneza.
Sasa changamoto zipi ambazo uko nazo kuendesha shirika hili lako?
Changamoto ziko kwa sababu kutibu mgonjwa mpaka atakapopona ni kama mtoto umemzaa, uanze kumlea, umfundishe tabia. Manake wagonjwa wa barabarani wengi wamepoteza memory. Hata choo hawajui kwenda. Anaweza enda choo mahali popote kwa sababu amezoea kule barabarani hana choo, mahali popote yeye anaweza jisaidia. Kwa hivyo inakuwa kwanza changamoto ni kumfundisha. So unakuta tunatumia pampers za watu wazima wakati anapoletwa hapa kutoka barabarani, lazima tutumie pampers ili asijichafue mara kwa mara. Hapo awali nilikuwa situmii pampers, nilikuwa na kibarua cha kufua. Mtu mmoja unambadilisha nguo karibu mara 3 mara 4, mpaka saa nyingine hata hujui utafanya nini. Lakini polepole tukaanza kupata uwezo, sasa tukawa tunanunua pampers. Ikawa hiyo inatusaidia because after every 2 hours anaangaliwa kama haijajaa, so tunaenda naye polepole mpaka ajue choo. Kwa hivyo hiyo tayari ni kibarua kigumu.
Kila wakati hapa najenga, kila wakati najenga, kwa sababu mara wamevunja madirisha, mara wamekata neti, mara wamefanya hivi. So kila wakati mafundi hawatoki hii sehemu. Kwa hivyo ni changamoto, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu so far Mungu ametuwezesha, tunatoka mbali na pale tumefikia sasa tumeona mkono wa Mungu.
Je, unadhani mikakati ambayo serikali imeweka kuwahifadhi na pia kuwahudumia watu ambao wanaugua akili, wameweka mikakati ya kutosha?
Serikali kwa sasa hii kazi sisi tunaofanya sisi kama organization hatujatambulika so far mpaka saizi, na ndio tunaondoa idadi kubwa ya wagonjwa mabarabarani. Tunashukuru wakati mmoja tulipokuwa wakati wa COVID-19 ndio wakati tulikimbilia county government watupatie sehemu ya kuwaeka wakati ule wa COVID, maana ilikuwa hatujajenga sehemu yetu, ndio tukaweza kupewa shule kwa muda. Lakini baada ya hapo sisi tunajitegemea wenyewe, tunakimbia mbio zetu wenyewe. Tangu tukiwa na wagonjwa 40 mpaka sasa wagonjwa wamefika 118, mpaka kapasiti yetu imepita kulingana na umaskini na wagonjwa ni wengi. Kwa hivyo naweza kusema so far bado serikali kwetu sisi haijakuja kusema tumekuja.
Maono yako katika shirika hili la WEP ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba ni kuona kwamba kwanza kama shirika limezidi kukua kwa sababu wagonjwa ni wengi sana, na tukisema tunangoja serikali, hiyo ni generation itakuwa inamalizika. Kwa hivyo nia yangu ni kwamba Mungu aniwezeshe hapa mahali pajisimamie penyewe, ili niweze kutoa hatua kusaidia sehemu zingine ambazo labda zitahitaji msaada wangu, kwa sababu kwa sasa nimebase Mombasa County, lakini napata masimu sehemu tofauti tofauti wakiomba labda kama naweza kufika kwenda kuwasaidia. Kwa hivyo mimi nataka kuona kwamba Kenya yetu nzima kwa jumla kwamba mgonjwa wa akili ni haki yake kwanza kupata matibabu, lishe bora na kuangaliwa mpaka wakati atakuwa anajiweza. Kwa hivyo nia yangu ni kupanua kazi yangu na kuhakikisha mkono wangu umeenda kila sehemu kwa watu ambao wanahitaji, na pia nitengeze project ambazo zita sustain hospitali ambazo tunatarajia kuzijenga kila sehemu ili ziweze kujiendesha zenyewe, kwa sababu unaomba unaomba mpaka watu wakiona simu yako hawashiki. So hatutaki pia tuwe ni watu wa kuomba, tunataka tuwe ni watu ambao tunaweza kucreate income ambayo in future itakuja kuweza kuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika vizuri vile inavyostahili, na pia ikue iweze kuserve watu wengi kwa mara moja. Na pia tunaomba serikali itukumbuke.
Je, familia ambazo ziko na watu ambao wako na ugonjwa kama huo na wangependa sana kuja kuleta wagonjwa wao hapa, huwa unawakubalia?
Nimetenga kiwango cha 20% kwa sababu hapo awali nilikuwa nakataa, lakini nikaja nikalemewa mpaka kwamba sijui watakula nini. So nikapata ushauri kwamba unaweza kutenga nafasi kidogo ya wale ambao wamekubali kukusaidia na kusimama na wewe. Kwa hivyo tukaweza kutenga 20% labda kwa mtu ambaye ana familia yake aje, lakini aje kama dona, awe sasa anaweza pia kutusaidia. Wengine wanapitia through machifu, tunapata mabarua kutoka kwa machifu, msaidie huyu, tunapata barua kutoka kwa mzee wa mtaa, hata wabunge. Kuna baadhi wanaleta barua, saidia huyu mama, hali yake ni ngumu, msaidie. Lakini tunashukuru sana.
Swadakta, mpenzi mtazamaji, natumai umepata mawili matatu kutoka kwa Amina Abdallah ambaye amekuwa akisaidia wagonjwa wanaoishi na maradhi ya akili kutoka kaunti ya Mombasa. Ukiniita Mariam Mjahid, nitaridhika zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.